Morison aliwekwa ndani, inasemekana kwamba ilizuka tafrani baina yake yeye na mashabiki wa Young Africans. Vipi, ameshatoka?
Ya, ametoka, lakini mwenye uwezo wa kulizungumzia kiundani kabisa ni jeshi la polisi, kwa sababu alikuwa mikononi mwao, alikuwa chini yao, wao ndio wenye uwezo wa kusema nini hasa kilitokea.
Na yeye mwenyewe Morison anasemaje baada ya kuungana na wenzake mazoezini kwa ajili ya kuitetea Simba?
Ya, maisha yameendelea kama kawaida, amerejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kumvaa Namungo. Yaliyotokea, Waswahili wanasema si mbele Yanga yajayo.
Na amejiunga na timu.
Unawaambia
Bana, hili swala mimi naliona liko katika nataka tuzungumzie katika maeneo matatu. Najua muda unakwenda kweli kweli, lakini kwa ufupi. Kwanza, simtetei mchezaji akihusika kwenye matukio haya, kwa sababu ukishahusika kwenye matukio ya kupigana, pengine kumpiga shabiki, ni hatari, unaweza kuhatarisha maisha yake na kuhatarisha ya kwako pia na wale ambao wanazunguka eneo hilo.
Yeah.
Lakini pili, pia nizungumze utaratibu baada ya mechi kuisha, wachezaji kila mmoja kuondoka kivyake, haikatazwi, lakini kwa wenzetu, kwa timu ambayo iko nyumbani, huwa kuna maeneo maalum ambayo shabiki hawezi kufika kule ambapo pengine mchezaji amepaki gari.
Ahmed,
Sijui tumeelewana kwamba timu hizi katika mechi kubwa kama hizi zina mashabiki wengi, huwa kuna utaratibu wa kuwaepusha wachezaji hawa kukutana na mashabiki, kwa sababu lazima mashabiki atakuprovoke, especially wa timu pinzani, atakurushia maneno.
Na Ahmed, katika hivyo vitu viwili ulivyovitaja, hilo la pili ndo linapaswa kuwa la kwanza katika mtiririko.
Ndio hii ndio linapaswa kuwa la kwanza. Nilianza hili la kwanza nisionekane namtetea mchezaji, lakini la pili sio la pili kwa umuhimu, ni muhimu kweli kweli, utaratibu wa kuondoka uwanjani.
Yani mchezaji anaondoka na bodaboda,
So mechi imeisha, una mtu na kibegi chake, huyo anaitafuta bodaboda, anaingia kwenye gari, huyo anaingia kwenye daladala, yani hivyo imekuwa hivyo.
anaondoka, unaondokaje? Yani hili la pili ni muhimu sana. Mimi nashangaa na nasikia kuna wachezaji watatu wa Yanga nao waliondoka kwenye gari moja, tena gari likagoma kuwaka. Kwa pale mnavuta watu, ndio nasikia sijui Juma, sijui
Ndio.
Cheza.
Moloko, sijui na nani. Na bahati mbaya gari imegoma kupiga. Kwa pale mna watu wanajaa, wanafanya nini, wachezaji ni mastaa wakubwa.
I say.
Lakini kitu cha msingi ni kwamba kwa wenzetu wachezaji wanaenda, wanaruhusiwa kutawanyika baada ya mechi kutokana na utaratibu.
Ndio.
Wanaondoka na basi, wakifika hotelini kule ndio mpaki magari yao.
Wanachukua magari wanaondoka.
Kule huko hotelini na escort.
Tena wanaenda na escort kabisa.
Yeah. Sasa uholela rafiki yangu.
Kwa sababu hiyo inakuwa umetoka kempu na basi.
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,